Suluhu umefanya nini? Ujue hukumu ni hapa na siku ya kiyama jahannam. Mambo ambaye Suluhu alifanya, hauwezi kuwa kama unataka compete na mtu na umefunga mikono, haiwezekani. Kwa hivyo jambo la kwanza, vijana wa Tanzania, shikilieni hapo hapo mpaka huyu shetani awaondokee. Na mtani ile ambayo mimi nataka kuambia Wajaluo, muelewe kwamba tuliwapatia kura mara ngapi? Kama nyinyi wanaume, hebu jaribuni mkataa kupatia Kalonzo muone. Muelewe tuliwapatia mara ngapi? Nikuambie ukweli, kama nyinyi wanaume enough, usitupatie ndio mjionee mahali Mkamba ni nini. Haina shida, pigeni kelele, mpige mchoke, lakini naonya wazi wazi, mkaa mkijua kutoka leo, na uende uambie mpaka hao wako hiyo Homa Bay, mpaka hao mama ambaye wacha nipatie tamu yangu bana, wacha kupayuka kama mama,
Wacha aongee. Wewe uliongea mambo ya Ukraine. Wacha huyo aongee.
wacha kupia kwanza kama
Bwana wewe ulienda Russia na US. Wacha aongee. Wewe Ganga, achana naye, achana. You're protected, you're protected.
yaani mtu mzima anasema amesoma ni makende.
You're protected, you're protected. Bwana usipoteze point ya maana juu ya huyu. Wachana na Russia. Okay. Anza tena.
Okay, sawa.
Rewind select.
Okay, mbunge power.
Power.
Nataka tuelewane. Na mimi nataka kuanzia na hiyo bwana Derek ameongea. Ameambia Wajaluo tukaa kuelewa na wakakubaliana vizuri. Nyinyi mlikuwa hapa hivi tukipatia nani? Tukipatia Raila mara ngapi?
Mara tatu.
We as Kamba community, mimi nataka kuambia ukweli. Kalonzo ndio next flag bearer wa United Opposition. Mujaribu kama nyinyi wanaume enough. Na hiyo kura yenu naijua ni ngapi? Moja ipotee ndio muelewe sisi kina nani. Tumewacha hapo. Mimi
Endelea, endelea kaka. You're protected.
unajua
Ni kina nani ameondoka?
mimi sina mambo hiyo ni yako. Nasema hivi, hawa watu ambao wakula mandizi, mimi sina maneno na hata wakiongea mimi siwaulizi. Unajua si kupenda ni matoke, imejaa kwa kitu. Ndio naona hao wanapiga kelele wote. Okay, wacha nikuje. Wacha tuongee mambo kuhusu hii Kenya.
You're protected, endelea.
Najua bwana Spika, mimi huwa nachoka sana kuongea na bastard.
You're protected.
Hawa watoto wa mama hawa.
Kaka, you're protected. Endelea. Endelea.
Okay, sawa. Amaza.
Endelea, single mama wanakosea.
Watoto wa single mother, unajua wasumbua.
Endelea.
Watoto hapa majengo.
Endelea.
Unajua vile ambavyo muelewi. Huyu ni mtoto wa Suluhu, mamake ni musiba hapa majengo. Wale walikuwa wanaruhusia kitu hapa hivyo.
Sawa. Sawa. Usipoteze content, endelea.
Unajua ndawa mjinga ni ujinga.
Hiyo ilikuwa commercial.
Mimi napitanga kwa ile ambayo amekuja naye. Kama unaenda commercial break, mimi nakuja na hiyo hiyo tu. Nataka kusema hivi. Nataka kuongea mambo kuhusu Suluhu Samia Hassan.
Yes.
Hiyo ndio ilivunjiwa mkono hiyo ujinga yako. Ile kitu Suluhu amefanya ilikuwa mambo ya ajabu, kwa sababu alikuwa anataka kufanya abrakadabra kama hizi za Kasongo, na wale ni Watanzania ni watu wanajijua, wataki kufanya abrakadabra kama vile ambao watu hapa Kenya wanafanyanga, ambaye wanaenda kuandamana ikifika saa 9 wanaenda kuomba handout. Story na hii, wale waliandamana usiku na mchana. Nasikia wengine wanakuambia tu huyu mama ameenda na huko kuna itango Unguja ama Zanzibar. Lakini amini usiamini, Waliandamana, ndugu yake mmoja akakuja Nairobi, mwingine akaenda Kampala. Suluhu iko Kampala na huko nchi inaendelea kuoza. Hapo awali nilikuwa nimeambia mama kwamba wewe mama ni mama ambaye hauna adabu. Watu wakanipigia kelele, huyo Ngango ameongea vibaya. Na mimi nilikuwa nimemwona vizuri. Hawezi kuwa kwamba nasema watu wa Kenya wanaharibu nchi yao. Ndio nikamwambia ndio uokota walemavu ambao umepanga laini hapa Nairobi Kenya. Peleka nyumbani wakawasaidie. Na hawa Masai wote wanakuanga maotman hapo upeleke sana, kwa sababu umefanya jambo ambaye ni ya maana. Ule ni ibilisi mtu asiyejua halali wala haramu. Wale ambao Waislamu wanasema kwamba wakiingia kwa msikiti wanasema audhu billahi minash shaitani rajim. Moja ndio hiyo Suluhu Hassan. Wale ambaye wanastahili kuelezewa amefunga vizuri kama Muislamu, lakini anasahau kwamba Suratu Asri inasema nini? Wal asri inna insana fi kusri ila ladhina amanu wa amilu salihat atawasi bil haq atawasi bil sabri. Na hapa katika hii asri mwanadamu yuko katika hasara, ila mwenye kuamini atende haki na akatazane maovu. Suluhu umefanya nini? Ujue hukumu ni hapa na siku ya kiyama jahannam. Mambo ambaye Suluhu alifanya, hauwezi kuwa kama unataka compete na mtu na umefunga mikono, haiwezekani. Kwa hivyo jambo la kwanza, vijana wa Tanzania, sikilieni hapo hapo mpaka huyu shetani awaondokee na mtaona mambo yamefanikiwa. Wanajeshi wa Tanzania mmefanya jambo la maana, kwa sababu wakati ambaye mliitwa mlisema hamuna shida na wananchi wa nchi ya Tanzania. Kuhusu mambo ya Tanzania, namaliza nikisema hivi, Tanzania ni muungano wa nchi mbili, kuna Zanzibar na Tanzania. Zanzibar ina bendera yake, ina rais wake. Zanzibar ina, naamini usiamini, huwezi enda Zanzibar bila passport hata kama ni Mtanzania, ujue hivyo. Hiyo ni nchi ambayo nimeikaa na naijua. Kwa hivyo nikiongea naongea ile kitu ambayo mimi najua. Na ama hapo Wakenya, kama muko na akili timamu na kama mna macho ya kuona, tafadhali angalieni theory ambayo mlisomesha watu Nepal, nini hii ingine inaitwa nini?
Madagascar.
Madagascar, Malawi, Cameroon na hali kadhalika. Wale mliowaonyesha vile ambao wanastahili kufanya wamefanya. Je, mumewahi kujua kwamba vision without mission is dead? Hii yenu ni dream, mko na ndia poa mkielezea watu, lakini matendo hamna. Tafadhali na wasi, especially you young men, mumenyanyaswa la kutosha. Tafadhali muungane, mumake sure kwamba next election mume make sure kwamba Kasongo na watu wake wote, hata yule ambaye anafikiria juu yake amefanya nini, mwingineo watu wale ambaye ukiona unaweza kuta watu wengine, mtu anakaa hapa chini anakuuliza nitafanya aje, na huyu ni mwanaume, nitafanya, anauliza nini?
Ah, please umemsumbua sana. Hapana.
Wacha kunisumbua bwana.
Wacha kusumbua huyu mzee, shida yako ni wewe inua mkono ulize au overruled, endelea.
Ni nini ambayo tunaulizana wewe? Ni nini ambayo tunaulizana wewe? Ni nini ambayo tunaulizana na wewe?
Bana, acha kusumbua huyu mzee bana. Ni nini wewe? Wewe endelea, endelea Nganga. Nganga malizia. Malizia Nganga.
Bro, nisubiri nikitoka uniite tuongee.
Patana na yeye hapo nje nyuma ya tent. Endelea. Endelea. Endelea.
Heshimu watu.
Endelea.
Mimi nasema hivi kwa wale ambaye hawajajua maana ya utawala, uelewe kwamba kutoka leo utawale na kuanga uonyeshe watu vile wanaweza kuishi kwa maisha mapoa ama kwa maisha mazuri. Hakuna haja ya kuwa kwamba unasumbuana na wenzako, unasumbuana na wenzako kuwaonyesha vile ambavyo mnaweza kustay mahali na hapo hamwezi kujisaidia. Kuna msemo wa Kikuyu unasema kwamba ikikosa kiongozi hawezi fikia nyasi. Je, kama wewe unakosa kufikia chakula yako, Badala ya kula lunch unakunywa lunch, na wewe ni kijana. Huyu mtu ambaye hawezi afford lunch yake ndio naweza kumpatia mtoto wako awe. Yeye mwenyewe hawezi kuafford. Kazi yake ni kuwekelea mapumbu kwa mawe hapo. Ole wenu kama mjielewi. Mungu awabariki.
Bwana, leo huyu ni mhenga. Sikize. Sawa, endelea.